Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Mkali Sports, karibu katika chaneli yako pendwa ya michezo na burudani, na niko hapa kukusomea vile vichwa vya magazeti ambavyo vimemake headline kwa siku ya leo katika upande wa michezo. Na moja kwa moja tukianza na gazeti la Nipashe katika upande wa michezo, kuna habari kubwa hapa ikimuonesha rais wa FIFA Infantino, huku akiwa amepiga picha na wachezaji wa Simba pamoja na uongozi wa Simba, ikiandika Infantino hongera Tanzania. Infantino anaipongeza Tanzania. Hilo ni gazeti la Nipashe katika upande wa michezo. Na katika gazeti la Habari Leo kuna habari kubwa ikimuonesha kocha wa Simba na kuandika Robertinho kicheko Simba, huku kuna habari nyingine hapa ikiandika Bob Charlton afariki dunia England, na pembeni hapa kuna habari ndogo kabisa ikiandika Dodoma Jiji Geita hakuna mbabe. Hilo ni gazeti la Habari Leo katika upande wa michezo. Na gazeti la Wamachinga Sports kuna habari kubwa hapa pia ikiandika Vincent Barnabas arejea Yanga kama kocha wa U20. Pamba ya ichapa Transit Camp 2-1, Ken Gold na Mbeya Kwanza hazishikiki. Na gazeti la Mwanahabari Leo katika upande wa michezo, makocha Azam Academy wazuiwa kufanya kazi ligi ya vijana U20. EF Sports Club yalazimishwa suluhu na Coastal Union Balali, huku kuna habari nyingine ndogo hapa ikiandika Geita Gold yatoka sare ya 2-2 na Dodoma Jiji Nyankumbu. Na gazeti la Mwana Sports katika upande wa michezo likiandika Wenger aipa Simba Sports Club dakika 45, Robertinho apangua kikosi, mastaa wa kuyapipa mapema, Gamondi afichua faili la Al Ahly, awataja Simba, Azam na Uwamo. Onana ang'atwa apulizwa United. Al Ahly wamesema ukweli kwa Mo Dewji. Bonge la mechi kwa Mkapa leo. Dabo akomaa na mastaa Azam. Stars kuanza na Morocco Afcon. Bana, haya ndio yalikuwa magazeti ya michezo katika siku ya leo ya Jumapili ya tarehe 22 Oktoba tulivu hii. Basi mpenzi mtazamaji, usisahau kuandika maoni yako hapo chini, pia usisahau kusubscribe Mkali Sports.